Habari wa Afrika, hamujambo? Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa leo tuende kwenye discussion kuhusu kuhurumia masikini ama kuhusu mambo ya nani, yani serikali, kuongelea serikali zenye tumbo kubwa ambazo hazihurumii wamasikini, ambazo zinafanya life kwa expensive, zinajali tumbo zao tu lakini nani tumbo zazo lakini hazijali wa masikini, mambo kama hayo. Ndiyo, get my point of what I'm saying. Ukifanya nani maisha yani in your country kuwa very expensive, hakikisha unapoyafanya kwa expensive, hakikisha ume nani paske umeiga namna ya kutakea wale wengine ambao watakumbwa na nani na hard life ambayo ume create ama ambayo umemake kwa sababu ya kufanya hayo maisha yao nani kuwa expensive. Ndiyo, mfano kama wa masikini. Let me say this. Mfano kama mimi ni president wa nchi ama mimi ni serikali ya nchi, ndiyo nimefanya vile nani vitu tofauti tofauti ama vitu vyote katika nchi kuwa expensive ama vitu vimoja kuwa expensive. What will I do? Nitatizama nani kwanza, nitafanya sensa nione, je, wamasikini katika nchi yangu ni wanalinganaje? Je, watajiri katika nchi yangu wanalinganaje? Ndiyo. Kwa hiyo kabla ya kumake things very expensive lazima you have to look that. Ndiyo. Kitu kingine, unapo make things very expensive, ikabidi ufanyeje? Ikabidi uwapatie nani misaada mimoja ya bure wa masikini, ndiyo kusudi wa masikini wasije wakafa njaa, wengine wakaja wakajiua ama kujinyonga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ndiyo tunafahamu kwamba nani watu wanaumwa wanaenda hospitali, tunafahamu kwamba hospital ina cost very expensive money. Ndiyo, hiyo ni kitu kimoja ambacho kitaweza kunani kitaweza kawa mgumu sana kwa wamasikini baada ya kumake everything expensive in the country. Kwa hiyo ikabidi wewe ukiwa ni mtu wa serikali ama wewe ukiwa ni president, ikabidi utizame hicho kitu. Ndiyo, ikabidi wa masikini ufanyeje? Uwalipie hospital. Ndiyo, labda kama hospital tuseme labda kwenda kama labda mtu anaenda kulazwa kwenye hospital analipia 100,000 ya shilingi ya Tanzania for example, ikabidi 100,000 ya shilingi ama even 200,000 kwa siku, maskini atazitoa wapi hizo pesa zote? Sasa kama nani mtoto wao ama mtu wa kwenye family amelazwa kwenye hospital kwa mwezi wote ama miezi miwili, amelazwa even 2 weeks, 3 weeks, that's too much money, that's very expensive kwa masikini. Masikini tajuaje atazitoa wapi zile pesa za kulipia hiyo hospital? How will you do? Atazitoa wapi? Umefanya maisha yao kuwa expensive, unawachaji very expensive taxi, wengine sijui wanasema sasa ni tozo, una nani unawachaji very expensive things, even you have stopped nani, yani watu ambao walikuwa wanawasaidia wanatuma vitu kwenye posta office alafu hawawezi kwenda kuvipokea, ikabidi nani ase watoe nani, ikabidi wachaji kama vile vitu mtu amevitumia masikini ila avimupe kwa bure, kama amevituma kwa 200,000 ya Tanzania, ikabidi yani sorry, kama amevinunua 200,000 ya Tanzania akienda kuvipokea, mfano posta office haiwezi kuvimpatia, ikabidi ase alipe 200,000 ya Tanzania ndio avipokee tena. Sasa plus pesa ya nani ya kuvituma yenye amevituma, plus pesa yenye hiyo ya 200,000, how much it does cost hayo yote. Sasa hayo yote nani atakayerudi kutuma vitu kwenye posta office ama mahali pengine kama si tajiri, mambo kama hayo. Sasa umeshazuia nani, kwa sababu kuna nchi ambazo ziko kama hivyo nani zinafanya hivyo katika post office zazo, ndio.
Sasa umeshafanya nani very expensive, umezuia watu wenye walikuwa wanasaidia hao masikini kupata tutu twa bure, na wao umewachaji kwa kuwa wameona ni too much dear, very very expensive. Wamesimamisha kutuma hiyo misaada kwa sababu it is very very expensive. Sasa ni wamasikini umeshawaua. Kwa hiyo hapana kuuisha njaa wa masikini, hapana ku make hard life, try to kuwa help, ndiyo, try kuhurumia wamasikini, ndiyo. Umewachaji very expensive money, bila kutizama income yao. Labda kale kapesa kenye walikuwa wanapata njo kenye walikuwa wanasave kusudi wanasema kwamba mtoto wangu akiumwa ama mtu wa kwetu akiumwa akienda kulazwa kwenye hospital ata nani, njo ninaweza kulipa kale kapesa, njo nitaweza kulipa hiyo bili ya hospital, mambo kama hayo, ama njo yenye nitaweza kunani kusolve other problems inayonikumba, mambo kama hayo. Sasa umemnyang'anya nani pesa zote masikini ambazo alikuwa nazo, kapesa kadogo, kenye alikuwa nako very expensive, umefanya maisha yake kuwa very expensive. Sasa atarudi pesa kakusave, atakasave aje tena? Atakasave aje tena ili aje nani paske alipe hiyo bili ya hospital ama alipe bili zingine, itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo hapana kumake hard life kwa masikini kabla huja nani, huja try kufanyeje kusolve how you can, how you other things you will give them for free. Ndiyo, unapo make hard life kwa masikini, try kufanya mambo mengine kwao for free. Try to give them for free because they have no money to afford those things. Do you understand me? Kitu kingine pia ambacho naweza kusema, unapofanya maisha kuwa very very expensive, watu wengi wataanza kimbia kimbia, wataanza jiendea katika nchi zingine ambazo ziko maisha yako very cheap, ni mambo kama hayo, kama ni maduka ama kama ni mahoteli nini, watafunga, wahame katika nchi zao waende katika nchi zingine ambapo maisha yako bien, ambapo wanahurumia wa masikini. Hawatarudi kusema waishi katika hiyo nchi ambayo inawakandamiza wakandamiza ama serikali ambayo inawakandamiza, mambo kama haya ambayo haiwahurumii wa masikini. Kwa hiyo do you get me? When you make things, ukiwa wewe ni mtu unauza vitu, when you make things very very expensive, nobody can buy them. Vimoja vitaweza kukuozea eko, vingine vikakukufia eko, ndiyo, ama vingine vikanani vikanunuliwa vichache, vingine vikabaki, ndiyo. Lakini unapo make things a little bit cheaper na ukahurumia wa masikini, wewe utauza vitu vingi sana na vitaisha haraka haraka sana kuliko yule mtu ambaye anafanya nani vitu kuwa very expensive. Ndiyo, kumbukeni kwamba watajiri ni wachache sana, lakini wamasikini njoo wengi. Na ndio maana masikini akisha nani akijiendea nchi nyingine, akitoka kwenye nchi yake ambayo it is very hard life, ambako ataweza kufa na njaa, ambako anaona ni shida kuliko ajinyonge, mambo kama hayo, ni bora ajiamirie ajiende nchi nyingine ambayo anaona maisha kule iko bien, mambo kama hayo, ambako anahurumia masikini. Ndio maana akienda kule wana nani, akifanikiwa hawezi kusema sasa arudi katika nchi yake aijenge. Aijenge kwa sababu gani? Kwa sababu anakumbuka ya nani, this life ilikuwa very hard, very hard. Sasa nani atakayeweza kutoka katika ile nchi ambayo it is easier, life, baadaye aende kwenye nchi ya very expensive, very expensive, itakuwaje? Kitu kingine unapofanya maisha ya waraia kuwa very very expensive, especially wa masikini. Kwa hiyo wamasikini wanapofanya kazi ama waraia wanapofanya kazi, especially tukitizama wamasikini, try to give them enough money, mshahara wa nani, mshahara wa kutosha. Kwa sababu gani? It doesn't make sense kuna ni kufanya maisha kuwa expensive alafu Alafu wamasikini unawapa mshahara mdogo na unawalipisha expensive tax, unawatoza expensive tozo, na wakati mshahara wanaopokea ni kashahara kadogo, unawapatia kashahara kadogo. Sasa kule mtu ana bili ya hospital, mtu na kununua chakula, kulipia watoto shule, university, mambo mengine, ama labda kulipia ni mambo mengi tofauti tofauti ambayo mtu iko nayo. Sasa nani ataweza kuvumilia hayo yote? Ndio maana wamasikini wengi unakuta watu wengi wanajinyonga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa hiyo try not to make hard life kwa waraia kabla hujafikiria haya yote. Ndiyo nchi zingine zinavyofanya, zikifanya maisha kuwa nani expensive, zinahurumia wanani waraia wao. Kama ni kwenda kujitibia nani kujitibisha kwenye hospital, wana nani wanawapatia kadi ya kuwapunguzia. Tuseme kama labda kwenda kumwona daktari kama ni 100,000, ukiwa na hiyo kadi, ukiwa wewe ni maskini ama mambo kama hayo, ukiwa hufanyi kazi na haupewi mshahara wa very expensive money, nani huwezi kulipa daktari pesa mingi, ikabidi ulipe pesa kidogo, zingine serikali itaweza kulipa. Mahala ambako wanafanya maisha very expensive, wao wanafanya hivyo. Do you get it? Kusudi wasije wakakandamiza wa masikini, kusudi sije wakaja kumake hard life, ndiyo kwa wamasikini. Pia wanapoenda kunani paske kwenye pharmacy wanaenda wana nani wanamake madawa kuwa cheaper, wanawapatia concession watu ambao wana nani ambao maisha yao yako very hard, hawana kazi ama hawapokei mshahara wa very higher, very expensive, wanapokea kashahara kadogo, kwa hiyo hawawezi kulipa nani kwenda kununua medicine kwa pesa expensive, kama mtu ambaye anafanya kazi ambaye ana big money, mambo kama hayo, no, it is different, you see it. Kwa hiyo try kuhurumia wamasikini, try kufanya hivyo, ndio, hapana kukandamiza, hapana kukandamiza wamasikini, ndiyo. Sijui kama mnanisikia. Kitu kingine pia wakifanya very very expensive, waga ikabidi vitu vimoja viwe for free kwa wamasikini, vimoja na kwa watu ambao wana disability, mambo kama hayo ikabidi viwe very cheaper kwao. Kwa sababu gani? Unajua wa disability hawafanyi kazi, pesa wataitoa wapi? Ama yawezekana labda wakawa na nani, parce que yawezekana labda wakawa nako lakini not much. Kwa hiyo try to help wa disability, na try ku help wa maskini, hapana kumake their life harder, very expensive. Ndiyo ndio maana walio nchi nani, nchi mingi za Afrika zimoja za serikali ambazo zimoja hazihurumia maskini, ndio maana unakuta Afrika njaa inaua watu wengi, njaa wa watu wengi wanakufa kwa njaa. Kwa sababu gani? Serikali inafanya very hard life kwa maskini, haiwahurumii, inafanya everything very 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 expensive without looking the wa maskini income, without looking without thinking kwamba wataenda kulipa hospitali, pesa watazitoa wapi? Hiyo nayo ni gharama, mambo mengi bila kuyaongea nayo mengi bila mimi kuyaongea nayo, yote ni gharama, mambo kama hayo. Kwa hiyo hapana kufanya maisha kwa expensive au mambo kwa expensive. Aseme unataka kujenga nchi iwe higher, very higher. How can nchi itakuwa very very higher? Watu wakisha kandamizwa, especially wa maskini wakisha kandamizwa, how? Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu unayehurumia wa masikini, try kumake wa masikini na wao wawe nani nao nani life yao iwe successful, alafu utry kunani na wao waje kuwa watajiri. Wakisha kuwa watajiri ama wakisha kupata kapesa ka enough money, na wao wakishafanikiwa kimaisha, na wao waje wakapatie kazi